Majina naitwa Mwalimu Samson Masombo, mkuu wa shule ya sekondari Kalebezo. Nashukuru leo tarehe 1 mwezi wa pili 2024 tumetembelewa na uongozi wa jumuiya ya wazazi halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Ujio huu umekuwa faraja kwetu, kuna mengi tumejifunza. Cha kwanza, tumejifunza namna ya kufanya kazi kwa kushirikiana pamoja na jumuiya nzima ya wazazi. Tumeongea mengi pamoja na jumuiya hii. Tunalo moja la kujifunza ambalo taasisi kama shule ina haja ya kufanya ushirikiano, sababu walimu peke yao hawawezi kuendesha gurudumu la elimu. Wanachohitaji ni ushirikiano mkubwa kutoka kwa wazazi. Kumbe jumuiya ya Chama cha Mapinduzi imefika hapa kwa ajili ya kufanya hamasa na imeongea na wazazi na walimu pia kwa ajili ya kuwahamasisha kuona namna gani elimu ya shule ya sekondari Kalebezo inaweza ikasonga mbele, na tumeelekezwa, tumeyachukua na tunakwenda kuyafanyia kazi. Lakini pia wazazi wamefahamishwa nini cha kufanya, wazidishe ushirikiano pamoja na walimu ili kuweza kutengeneza jamii iliyo bora, kwani bila wao jamii yetu hatutoweza kuwapata kina Samia wengine, hatutapata kina Shigongo wengine. Bila wao wazazi hatutapata viongozi wote katika nchi hii. Kwa hiyo wazazi wanalo jukumu kwa kushirikiana na walimu ili tuweze kuwapata viongozi walio bora, tuwapate wafanyakazi walio bora, hatimaye kuliendesha na kuiendeleza nchi yetu ya Tanzania. Pia namshukuru katibu,
Ah,
tumezungumza, ameona tunazo paneli, sola za paneli, na changamoto moja ambayo wanafunzi wamemueleza, umeme unapokatika wanakosa cha kusomea.
sijafika bado. Sema ataingia usiku usiku kama saa 1.
Hivyo ameahidi
Ataingia usiku usiku.
kupitia hizo sola,
Ataingia usiku usiku kama saa 1 saa 2.
fundi atapita aangalie kilicho kibovu ni nini, ni ama ni diode ama ni betri peke yake.
Ataingia jioni jioni.
Hivyo watawasiliana na fundi ili aweze kuona namna gani anaweza akatusaidia katika kuboresha mwanga na hatimaye wanafunzi waweze kusoma shule bila shida.
Ataingia saa 1 hivi. Sasa mipira
Pia viongozi wameelekeza wazazi wawasaidie watoto na wawaelekeze watoto, kwa sababu kushinda shuleni bila chakula ni ngumu.
sawa sawa. Leta mipira mingi. Mipira hivi.
Na amewaambia katika uhalisia hamna familia inapata chakula cha asubuhi. Kwa hiyo mtoto anapotoka nyumbani mpaka shuleni hajala na akarudi saa 10, saa 11 bila kula nyumbani, hawezi kusoma vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo amewahamasisha wazazi wachangie chakula walau hata wapate chakula cha mchana, ikishindikana wapate uji, ili hatimaye watoto hawa waweze kusoma vizuri, kwani wakisoma wakiwa wameshiba wataweza kuelewa kile wanachofundishwa vizuri.
Kuna ajali.
Wakiwa na njaa elimu wataipata, lakini hawataweza kuielewa vizuri.
Kwa hiyo umezidiwa njia.
Kwa hiyo amewahamasisha wazazi wajitoe, kwa sababu elimu ya mtoto ni faida kwa mtoto na baadaye ni faida kwa jamii na familia kwa ujumla.
Ya kwenda nani